Wa 16. First Kings chapter 18 from verse 16. The God, yani tutakuwa tukijifunza kuhusu mambo na Mungu. Praise the name of Jesus. Mungu ambaye ujibu. Chapter 18 verse 16. Mungu ambaye ujibu kwa moto. Praise the name of Jesus. Mungu ambaye ujibu kwa moto. A God that answers by fire. Verse 16. So Obadiah went to meet Ahab and told him. And Ahab went to meet Elijah. And he went to meet Elijah. Praise the name of Jesus. Ukianzia kusoma hiyo chapter 18 from verse 1, utapata ile ripoti pale kuna Obadia, a prophet of God, na alikuwa yeye anamcha Mungu. Praise the name of Jesus. Na ukiangalia yuko na wakati Ahabu alikuwa anataka kuwamaliza nabii wa Mungu. Naye Obadia kwa sababu alikuwa a prophet of God, akawachukua 100 akawaficha. Praise the name of Jesus. Akawaficha ili wasikuje kupatana na ile kifo. Praise the name of Jesus. Na sasa tukiendelea na hiyo habari, tunaona ya kwamba Obadia ako na hii story yote ya kuhusu Ahab. Vile Ahab anataka kufanyia nabii wa Mungu. Praise the name of Jesus. Ako na hii story yote. Na sasa Obadia akaja akapatana na Elijah on the way. Praise the name of Jesus. Wakati alipatana katika njia na mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Elijah, alimtambua Elijah. Praise the name of Jesus. Wakawa pale wanazungumza kwa pamoja. Praise the name of Jesus. Na akawa pale akawaelezea mambo, ndio alimuelezea hadi akamwambia Elijah, hata wakati Ahab alikuwa amepanga kuwamaliza nabii wote wa Mungu, mimi nilijichukulia 100. Praise the name of Jesus. Nikawaficha. Hallelujah. Sasa naye Elijah, naye Obadia akawa na ule uwezo wa kumtolea siri vile kunaendelea. Praise the name of Jesus. Kaelezea, wakawa wanazungumza na Elijah pale, wakazungumza. Ndio hapo naona. So Elijah verse 16 nasema hivi. So Obadiah went to meet Ahab. Alienda kupatana na Ahab after ametoka kupatana na Elijah. Praise the name of Jesus. Kwanza walipatana na Elijah akiwa katika mambo yake. Praise the name of Jesus. Na wakati alitoka kupatana na Elijah, akarudi tena akaenda kupatana na Ahabu na akamweleza. Praise the name of Jesus. Akamwelezea kuhusu ile habari ya Elijah. Ahab went to meet Elijah. Naye Ahabu wakati alipata ile ripoti ya Elijah, naye Ahab akaamua aende akapatane na nani? Na Elijah. Praise the name of Jesus. Akaamua aende akapatane na Elijah. Yeah, acha tusikie jinsi kulivyoendelea. Verse 17. When he saw Elijah, he said to him, "Is that you, you troubler of Israel?" Ila wamuonie nizitataiwe. Ila Ahabu.
Uonie Elijah. Hamukulia hii. Praise the name of Jesus. When he saw Elijah, he said to him, "Is that you, you troubler of Israel? Nuwe ula muthenya wa Israeli wezinata iwe. Ni wewe msumbuzi ama ni wewe unayesumbua Israeli? Wewe uola uthina cia Israeli. Wezinata iwe. Kweli ni wewe. Haleluya. Sasa hiyo ni Ahabu anaambia Elijah hayo maneno. Nakumbuka Elijah ni mtumishi wa Mungu. Is a God prophet. Is a God prophet. Praise the name of Jesus. Verse 18. I have not made trouble for Israel, Elijah replied, but you and your father's family have. You have abandoned the Lord's commandments. Commands. And have
Usifurahi juu yangu.
msumbuzi. Mimi sijakuwa mtu wa kusumbua Israeli ama Waisraeli. Praise the name of Jesus. Lakini wewe na familia kwa hivyo. Praise the name of Jesus. Akaambia Ahabu, wewe Ahabu na nyumba yako yote mmekuwa wa kusumbua Israeli. Praise the name of Jesus. Hata mmeacha kuzifuata zile amri za Bwana. Praise the name of Jesus. Mmeacha kuzifuata zile amri za Bwana. Haleluya. Na pia mmeanza kufuata Baali. Mmeanza kutumikia Baali, miungu ya Baali. Praise the name of Jesus. Kumbuka vizuri wakati walipatana, Elijah alipatana na Ahabu. Ahabu alimwambia, ni wewe kweli no wenuwe. Wenuwe ndiye sio live hai muthenya wa Israeli. Wezina hivi. Kama ni no kumengai. No kumengai. Ano magambia ati no ambi yo thinya. Wezina hata iwe. No twikie mundu wa kuthinya. Nundu withukuma Ngai. Wikuna mboya kumucie kwakwa no makasia ini yamba atao. Kwani atinda atwambite ata. No imba asia na tukunia makelele. Wina mbathi wi mucie kwaku. Ano magambia kwasia ni aba ndi uno wimba asia kila wendese. Akezo tunenga muwe ndi. Akatinda atukunite kelele every time. Wezina hata iwe. Yeye adui yako wakati unafanyia Mungu kazi na wakati unatumikia Mungu, yeye anaona unafanya usumbuzi. Unasumbua. Yeye anaona ukifanya kitu ya maana, yeye anaona unafanya kitu ya kusumbua tu. Praise the name of Jesus. Lakini hey, katika kuonekana ukisumbua, jua that the glory of God is with you. Utukufu wa Mungu uko pamoja na wewe. Acha uonekane wa kusumbua ukiteza ufalme wa giza, lakini wewe unajua kile unachofanya. Praise the name of Jesus. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba haufai kuwa mtu wa kuogopa ogopa hivyo. Hai watelema na kindu kanini ukambiokia mwezina iwe. Ukija yani wandu wala maundu akwe mwezina iwe. Hadi huwezi fanya mambo mengine kwa sababu ya kutishwa. Wengi wetu hutishwa, na tukitishwa unapata yani hatuna ule uwezo, tumepoteza courage ya kuendelea na maisha yetu. Wewe usikuwe mtu wa kutishwa na upoteze matumaini. Praise the name of Jesus. Ni ukuli ona mundu anakoka akwia nukukuwa hii. Sasa hiyo ndio utaogopa kwa sababu amekwambia atakuua. Nikuulize, kwa sababu anakuambia anakuua, ni yeye aliyekupatia uhai? Sio yeye aliyekupatia uhai. Yeye anasema kwa sababu anaona kama kuna nguvu za kuua, lakini he doesn't have that power. Praise the name of Jesus. Hana hizo nguvu. Tu ni kutisha, ni kutisha tu anakutisha. Praise the name of Jesus. Wengi wetu, adui zetu wengine, hata wakwangi na nia ya kufanya chochote kwetu. Wanakuja na njia ya kutisha. Kwa sababu anajua vizuri wengi wetu tukitishwa tutapoteza matumaini. Praise the name of Jesus.
Ukiona adui anakuja kuamua kufanya kitu katika maishani mwako, alifanya physically, unaona hii ni kitu inafanyika physically and even spiritually. Unaona by kuna kitu inafanyika. Kitu ya kwanza ulitishwa, na wakati ulitishwa au kushituka, kwanza uliendelea na kutumainia Mungu, ukasema hey, walimenitisha, nitaendelea na huyu Mungu. Praise the name of Jesus. Sasa wakaenda another level, wakaona huyu mtu hata tukimtisha, huyu mtu hata tukimtisha ni kama hatuwezi na kumtisha. Kimwambia tutakumaliza, kwambia watoto wako hawatasoma, kikwambia hawatasoma, wakikwambia hautaona mazuri, wanaona wanafanya mambo ya bure. Sasa wanakuja wanafanya mambo, wanakurushia magonjwa. Praise the name of Jesus. Wanakufanya ukue yani kitu haueleweki, haueleweki. Yani ni kama uko na wenda wazimu, ni kama sasa wanakuja wanafanya mambo, anafanya mambo vizuri ili uweze kukubali kushindwa. Praise the name of Jesus. Na ninakwambia kwamba kama wewe ni mtu wa kutishwa, na ukitishwa unakosa matumaini, hakika hata wakija kufanya jambo, wakiamua kufanya jambo, hakika wataifanya vizuri kabisa. Wataitimiza tu. Ndio kindu cha pepo wewe watelemwa nukia. Wakiamua kukuambia sifanye hivi na hivi, si utoe mamako sacrifice ufanye hivi na hivi. Kitu ya kwanza walikutisha. Na sasa wanakuja wanakuambia, wanakufanyia mambo. Kwanza wanakufanyia mambo hadi unasikia wewe, ai, na kweli ninateswa. Na kweli nimeteswa kabisa. Ai. Maana unasema sijui nasikia nini? Kwa sababu ulitishwa na ukakosa kustahimili katika kutishwa. Sasa wakati unakuja unafanyiwa mambo, unateswa, unateswa. Kuna mwezi ufanye hili jambo. Ukifanya hili, tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi. Praise the name of Jesus. Na wewe kwa sababu imani yako haijasimama, unaamua kufanya vile. Praise the name of Jesus. Kwa sababu kitu ya kwanza wewe ni mtu wa kutishwa, na ukitishwa unakosa matumaini. Ukitishwa unaingiwa na woga. Praise the name of Jesus. Unaambiwa mambo vizuri. Hata saa nyingine, sasa si watu wanakujanga kwetu. Saa nyingine tunasikia masauti tu inatuongelesha tu. Ukiwa wakati uko peke yako unasikia, ai, unasikia tu nifanye hivi. Hata mtu akifikiria kufanya dhambi, kuna masauti huongea. Kuna sauti inakuja tu inaongea, nikafanya ama nisifanye. Nikifanya Mungu atanichukua aje? Unasikia sauti nyingine, si kuna kuanga na nafasi ya kutubu. Si kuna kuanga na nafasi ya kutubu. Enda ufanye, si ukitubu Mungu anakurejea, atakupokea tena. Si hata maandiko inasemanga Mungu ni wa rehema nyingi, ni wa matei. Hiyo ni sauti ya shetani inakudanganya. Na hakika kwa sababu wewe bado hujastahimili, ukitishwa unakubali kutishwa, utaenda ufanye yale mambo. Haleluya. Unaenda ufanye hayo mambo tu. Hai, na kama maandiko inasema hivyo, siwache nifanye hivyo tu. Nikifanya nitaenda nimuite Mungu. Ni Sunday nitaita Mungu pale. Niombe nikiwa nanyenyekea kabisa, nimuite Mungu na atanipokea tena. Na saa hiyo ulienda kufanya dhambi ukijua unafanya dhambi. Saa ingine unaona tunaingia katika mashida. Saa ingine unaweza sema is a devil ambaye ameanza kutuangamiza kama anatusumbua, lakini sisi ni sisi wenyewe tumejitafutia mashida. It's a God punishment. Na nikwambie, a God punishment is painful. A God punishment is painful. Iko na uchungu. Iko na uchungu. Usikubali uingie katika a God punishment. Praise the name of Jesus. Wakati unaenda kufanya jambo, unajua this is a wrong thing, this is a wrong thing. Na unaenda unafanya tu, unasema kuna wakati wa kuni. Every Sunday tunaenda kanisani. Pastor pale anatuambia tubu dhambi, tubu dhambi, tubu dhambi. Mungu akurejee. Na unafanya kitu vizuri, unaenda unafanya dhambi vizuri, unajua unafanya dhambi. You know this is a sin. Naenda unafanya.
Na wakati umefanya, wewe unakuja hapo unajifanya mtu mzuri kabisa, mtu mwenye anaweza kurudia Mungu. Mungu anaweza kupokea. Wewe within the week, wewe tu ukale vile kwa sababu ni mazoea yako. Na umezoea wewe Mungu, wewe every Sunday wewe lazima ukuje kuomba msamaha. Lazima ukuje kuomba msamaha. Praise the name of Jesus. Unaenda unafanya tena. Unakuja tu Sunday uombe msamaha. Mungu ukasirishwa na mazoea. Wezina hata iwe. Kaino ugataswe na iwe wangu we. Kaide na kuzoea wewe. Wezina hata iwe. Kama umeamua ukae katika njia za Mungu, kaa katika njia za Mungu. Praise the name of Jesus. Kaa katika njia za Mungu. Na umaanishe katika wokovu. Hakuna jambo lililo ngumu. Maana inatuambia vizuri. Si vile yani watu wengine ambao wanalemewa na mambo hawawezi kustahimili kusimama. Praise the name of Jesus. Ni venye tu hawajafanya uamuzi kabisa. Ukifanya uamuzi kabisa, Mungu atatenda wema na maisha yako. Utaona unasimama, utakuwa ukiona dhambi unaitoroka tu. Praise the name of Jesus. Unaona huyu ni shetani ananidanganya. Unaambia shetani kaa kando, mimi nimtumikie Bwana. Praise the name of Jesus. Lakini wewe kama utakuwa ni mtu wa kuzoea Mungu, utaishi kukaa na kitu inaitwa hypocrisy. Praise the name of Jesus. Hypocrisy. Na baadhi imebeba watu wengi. Unaweza upate a whole church mahali. Sikatai, wanaita mbingu inashuka. Wanaimba nyimbo zinapenya kabisa. Wanahubiri neno inaingia kabisa. Lakini there is something we call hypocrisy. Praise the name of Jesus. Kitu inaitwa kujifanya. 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 Lazima eli unena maneno na watu waseme uko hivi. Masi onakaya onakaka kaka kemba kaiyo makwite mateto sia makalao. Wezina hata iwe. Makwite mteto mpinge site kuendeza, lakini wewe huwezi kumpendeza Mungu. Praise the name of Jesus. Na huwezi kumtumikia Mungu. Sijui ni kwa nini Mungu amenielekeza kunena yao hayo, lakini our God is so faithful. Verse 18. Verse 18. Nasema hivi. Verse 19. Now summon the people from all over Israel to meet me on Mount Carmel, and bring the 450 prophets of Baal and the 400 prophets of Asherah who eat at Jezebel's table. So Ahab went. So Ahab sent word throughout all Israel and assembled the prophets on Mount Carmel. Elijah went before the people and said, "How long will you waver between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal is God, follow him." But the people said nothing. Then Elijah said to them, "I am the only one of the Lord's prophets left, but Baal has 450 prophets." Where's that highway? I am the only God's prophet left. Ni mimi yule nabii wa Mungu ambaye amebakia. Lakini Baali wako na 450 prophets. Yaani wako na 450, yaani kuna 450 ambao ni Baali and 400 Ashera. Kama inasema aje? Chini nirudie. Then Elijah said to them, "I am the only one of the Lord's prophets left, but Baal has the 450 prophets." Baali wako na nabii 400 na nini? Na 50. Na pia hata Ashera wako na nini? Wako na manabii 400. Praise the name of Jesus.
Nikwambia Ahabu alienda kupatana na Elijah. Ndipo sasa Elijah alipomwambia, akaongea maneno mengi, akamwambia maneno mengi. Alimwambia, alimtuma, akamwambia enda unikusanyishie hao Baali wote, nabii wa Baali wote 450, na hao wote wa Ashera 400. Na tupatane katika the Mount of Carmel. Praise the name of Jesus.
Amen.
Tupatanie hapo ili tujue ni Mungu yupi anayeabudiwa, anayestahili kuabudiwa.
Hallelujah.
Kama ni Mungu ninayemjua mimi, tutamwabudu. Na kama ni God of Baal, tutamtukuza, tutamwabudu.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Na ikawa hivyo. Na ni Ahab akapeleka ile ripoti, akawafikishia wote, na wote wakapata habari vizuri, na wakajipanga sawa sawa.
Amen.
Kila mtu alikuwa anajiamini.
Mm-hmm.
Elijah jinsi alikuwa anajiamini na Mungu wake.
Amen.
Ndio the prophets of Baal walikuwa wanajiamini na their Baal. The prophet of Asherah walikuwa wanajiamini vizuri na that their God. Praise the name of Jesus.
Amen.
Walikuwa wanajiamini kabisa. Kwa hivyo it is good hata wewe ujiamini kwa ile side wenye huko. Jiamini kabisa.
Kabisa.
Kama ni kwa Mungu amini kabisa, na umaanishe.
Amen.
Kwa sababu katika kumaanisha kuna matokeo.
Amen.
Na hata wewe kama kwa upande huo mwingine, angalia Baali na Ashera waliamini Mungu wao, lakini haku provide the answer.
Amen.
Haku provide the answer.
Yes.
Unaweza tumikia Mungu ambaye hawezi kutafuta answer.
Yes.
Unaishi kuomba na ukose kupata jibu, kwa sababu shida ni yule Mungu unatumikia.
Hey.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Unaweza tumikia miungu ambayo haiwezi kukupatia majibu maishani mwako. Unaomba kweli shida uko nayo, unaomba kweli matatizo uko nayo, lakini haufanikiwi, haujiwi, hauna answer.
Uh-huh.
Kumenyamaza.
Hallelujah.
Problem is the God that you serve.
Mm-hmm.
Problem is the God that you serve.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu jichunguze vizuri.
Mm.
The God that you serve, wewe unatumikia Mungu gani?
Mm.
Is the God of Elijah or is the God of Baal and Asherah?
Mm-hmm.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Kwa sababu the God of Baal and Asherah will provide the answer. Hata umuombe aje, hata provide.
Yes.
Kazi yako ni kukutesa. Angalia the prophets of Baal and Asherah, jinsi walivyojikatakata, kuwa wanajikatakata wakiona kama majibu itapatikana, kama Mungu wao atakuwa na uwezo, kama Mungu wao atawajibu.
Mm. Wajika. Yes. Eh.
Wakajitesa, wakajitesa.
Uh-huh.
Na sasa wanajitesa na ile kitu ambayo haiwezi kupatia jibu.
Amen.
Si heri utesekee mahali ambapo unajua ya kwamba hata uteseke aje, you will get the answer. Utapata jibu.
Ndio.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kuliko kukaa katika ulimwengu, uishie ulimwengu ambao utaishi kukutesa maishani mwako, utaishi kukusumbua maishani mwako. Praise the name of Jesus.
Amen.
It is better utumikie Mungu ambaye atatenda wema katika maishani mwako.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Verse 23. Get two Baals for us. Let Baal's prophets choose one for themselves, and let them cut it into pieces and put it on the wound, but not set fire to it. I will prepare the other bull and put it on the wound, but not set fire to it.
Yes. Yes.
Then you call on the name of your God, and I will Call on the name of the Lord. The God who answers by fire, he is the God.
Amen.
The God that answers by fire, he is the God.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
A God who answers by fire. Praise the name of Jesus. Bull kama ng'ombe dume wawili kwa provided. Na sasa Baali wakapatiwa mmoja na wakaambiwa, tengenezeni madhabahu yenu vizuri, andaa madhabahu yenu vizuri, katakata huyo ng'ombe wenu vizuri, andaa that is a sacrifice. Hiyo sadaka yenu itengeneze vizuri, weka kuni mahali pale, tengeneza mambo ikuwe sawa, wekelea sadaka yako mahali pale, lakini usiweke moto, usiwashe moto, usiwashe moto.
Hallelujah. Ndio.
Naye pia Elijah akasema, hata mimi nitachukua yule mwingine atakayebakia, nitengenezee Mungu madhabahu, nimkatekate vizuri, niweke kuni na niweke sadaka yangu vizuri, na sitaweka moto.
Yes. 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 Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Na sasa wakaambiwa ya kwamba wakifanya hivyo, unajua kile utakachofanya, ingia katika maombi sasa.
Yes.
Ingia katika maombi, ita Mungu, ita Mungu akajibu kwa moto, sadaka ikateketezwe.
Ndio. Amen. Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Na Mungu atakaye jibu kwa moto, huyo ndiye Mungu.
Huyo ndiye Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Atakaye jibu kwa moto, he will be God.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hey, kama hiyo ni sarakazi bandoni wao. Sarakazi. Elijah, hey, the prophets of Baal. Hata wewe wako wanaamini kushindwa. Halipo unaonanga sana mtu ako katika ufalme wa giza, akiambiwa usitoke hapa, anang'ang'ania pale kwa sababu ufalme wa giza bado umemkamata hivi. Hauamini kushindwa, lakini lazima ushindwe in the name of Jesus.
Amen.
Because we are more than conquerors.
Yes.
Sisi tumeitwa kuwa washindi. Sisi wa kushindwa. Na kama unajiangalia, unajiangaliaga unaona mtu wa bure, wewe hujielewi. Kama unaona ukiwa mtu wa bure, haujielewi. Kwanza jielewe vizuri. Wewe kuona kitu, yaani wewe kujiona ukiwa kitu ambacho si ya maana. Wewe kujiona ukiwa mtu wa maana. Mtu ambaye akipitia hata upitie mahali panakaje, unajua ni wa kiasi ndio leo. Ile ndio itenda mambo ya maundu amwe. God is with your life. God is with your life. Ona moko tina mathiũrũrũkĩte mũciĩ kwaku. Ni kama kuna wia wo we koma nesa. Nũndũ wĩna Ngai.
Amen.
Na ikoma ikwata mũguo nesa biũ. Ũkagitari uya marie wete mwene.
Yes.
Ona Ngai agũtendwa imwe niwe. Ona nĩ acienda nĩwe moi ũla mũnene. Kwa sababu walishindwa.
Alishindwa.
Wakurushie mapepo, washindwa na wewe. Mambe kwa changanya tena maimu. Nũndũ nĩ maana ĩmwe nuwe. Wezina hata iwe. Maikwawe makune kila meke mathukola mathua wezina hata iwe. Indi meseria no mana. Wezina hata iwe.
Amen.
Meseria ni mana. Makunange tungi ni wa kunanga waku. Wezina hata iwe. Mbathi no na mai no no we. Kwa ina isite situmika kujizi mazizi ya Mungu ya mwao. Wezina hata iwe. Ato misumo mao kuwe. Huyu maundu acio wakune maundu acio nesa biũ. Mae mundu ucio nĩambĩte kwasya wĩ mũndũ mwe. Mwĩzina hata iwe. Meambia se wĩ mũndũ mwe. Mokwatie mĩtĩ, mokwatie mĩthea, memonuwe, mambie kwasya ũya ndendwa na mĩtĩ kwina ũnatoneka wĩkana nake, endwa na mĩthea, endwa na mĩtĩ. Mwĩzina hata iwe. Wajaribu kuingiza Illuminati, wajaribu kuingiza devil worshiper, washindwe na wewe because you have God. Baadaye waanze kusema kaya kae ka Illuminati, kae ka devil worshiper, kalikie tene. Wona tutakwatania nako Wona ndutew'ana ona kunene katanena sio kaya ndiva usumbe ni mwana ko kai kai Illuminati. No kuyo tendo weta nesa kasi ati oya ti wa Ngai nyekinyile usumbe ni wa Illuminati. Shagada mama mama. Oh, shagada mama mama. In the name of Jesus. Tutumikie Mungu. Uone jinsi alivyo mkuu. Uone jinsi atakavyotenda mambo makuu ya maisha yako.
Amen.
Wataishi kusema maneno mabaya. Hey, unaenda ukezo, unaenda no wandikete na wauma, na wamanesa ne wauma. Makatwa manena kana kai Illuminati, ona kike kiane sana kaumie. Hey, mwezi hata iwe. Wewe maanisha, maanisha na Mungu wako. Kwa sababu katika mambo yote lazima useme. Utasema ukiona mbaya, useme ukiona nzuri, na yote itabaki kuwa ya kusemwa. Ni wewe tu jielewe vizuri kabisa na umaanishe na wewe kwa ya ngoi ngai ngai wa ngoi wa ngoi. Eka wewe Illuminati ndio bosi wa mayatha na kikuwa imako kwalisa maundu asimo. Ngai ni waito kunenga kikuta mituki muno hakwa. Ngai athata ona sekunde ndela. Sekunde iwezi kaisha. Ndebozi bano mambe kumubembeleza ngatismo na nano itikila na maundu ala menda. Thina ona kwa nyenza na kwenye. Ona wetikila na baadaye no kiku wengwa wetelete. Ngiwa hiyo yandikithia bayai. Yo yandikithia uthukume wimoni miaka ta kibao kana miaka 10. Na ngai yakwandikite uthikale umuthukume miaka 80. Ndio umeingia kuzimu utumikie shetani miaka 20. Hey, ndio ukwate ngali, imagine ukwate ngali. Ngali. Ngali simba kwa satani umaanisha yumawa. Maandiko katika kitabu cha John 10 verse 10 nasema Satan is a thief. He came to steal, to kill and destroy. Praise the name of Jesus.
Amen.
Satani nĩ kĩng'ei okie kuya, kuwa na kwananga. Na no wenda kuthũkũma Satani ambapo ya ucio wake. Ngali ya unenga ngali ya chau.
Amen.
Yongei. Halafu we enjoy lane sana yo baadaye ya kuwae. Na itwike kindu bathei. Zinata iwe.
Amen.
Ukwate mali nesa. Ukwate nguma nesa utuine. Sindu sisa satani. Baadaye withela u zinata iwe. Na finally wakati umeisha hivyo. Ku twingwa twiaini. Huku sisi ni wageni. Kwa hivyo tuikalite kute na tene. Kwa hiyo subira tukayekala tene na tene. Sasa tukifika kule nundu woneka we nguma nesa ku. Nweke maundu maingi na maenese muno ku mzinata iwe.
Amen.
Sasa wakati tumeingia katika judgment, because maandiko yananiambia kwamba everyone will be judged. Everyone will be judged. A righteous person and an unrighteous person. Aliye mtakatifu na asiye mtakatifu. Anayemcha Mungu na asiyemcha Mungu. Praise the name of Jesus.
Amen.
Sasa pale utaanza kumwambia Mungu, mwe inaina mali na inguma muno. Ninengie na neka na neka. Hey. Maandiko yananiambia kwamba it's not everyone calls me Lord, Lord will enter the kingdom of God. Praise the name of Jesus. But the only one does the will of God. Unafanyaga mapenzi ya Mungu wewe. Niweka kwenda kwa Ngai. Niweka kwenda kwa Ngai. Kuna wengi watakosa mbingu na wakose kuingia ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kukosa kufanya mapenzi ya Mungu. Nundu kila menda kwika menda eka kindu cha kutanithia ala angi kana kutanithia nthi musinata iwe kama ndika omena ona ki Yesu wameniwe ni nthi ndiamwenda lakini atwa ene omwe kula niwe Ngai witu amwendete kama umenda na wikale utena anana wikale Masia wikala wiweka, lakini mwezi kila umanda ni chao.
Amen.
Usumbi wayo wetune kana thayu wa tene na tene tiwa kukwataniwa. Thayu niwe umanda we wi mwene wiweka, you personally, you personally, peke yako. Yejisa kusacrifice myself ndimantha thayu wa tene na tene. After na mantha thayu wa tene na tene, inyakwa ibentayo umantha atwike ayakona nafasi ya kulika thayu nusu wa tene. That is a liar. Hadi huo ni udanganyifu. That, eh? Praise the name of Jesus. Tumaanishe. Tumaanishe. Na Mungu atakutenda mambo makuu. Hey, nyumbani Yesu ni pia wathi mawikalo maingi. Na Yesu aingi utuzo mawikalo. Hadi nyumbani Yesu mawikalo maingi. Maikalo makekalao.
Amen.
Ipye tusi ambao tuko tulio watakatifu. In quotation, tulio watakatifu. Maandiko kila kindu masia muno ni kwigwa muomo wa Satani ni munene, ni muthangau muno, na valibana kupinianiwa paibana kupinianiwa nukuona mundu kumaluka naine ni mituki muno no ikupiniania kupinianiwa no wathi ai ona ina misi kendo kwa muno hai we aye pastor makutano Gideon nunambia kuthiwa bandu ti muthenya wa kanisa, sio siku ya kanisa. Hata leo sioni mtu wa kanisa mahali popote, sioni. Kwa hiyo mimi nuno kwa kukae na akendai, acha mimi nijitambue vizuri sasa. Tawe mbe maana hakuna mtu atajua, na unaenda unafanya. Praise the name of Jesus. Kwa sababu unaona ni kama hauonekani, lakini macho ya Mungu inakuona. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo mlango wa shetani kuingia ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Rahisi sana kuingia. Rahisi sana. Na kila kizake piki ya muno ni ati kana muomone wa satani ukapotela aingi muno. Kiki ni kindu chotelea muno. Imagine people ndiye baiyo mbeu. Tukiwa penye tumejaa katika nyumba ya Mungu. Na muomo wa satani wako kila. Wewe kulikete kulika kulika kulika. Alama kotea la memo ni mwanini. Ni kitu ya kushangaza sana. Kwa hiyo inamaanisha aje? Ndipo serious na Ngai wako. Hapo ikana na Ngai wa Gideon. Ndipo na serious na Ngai wako. Nono maybe Ngai wako watata kwikwatania na Ngai wako ndi ndwikati. Ndwitetheka. Ngai ulo mwezi Elijah ungamie na Ngai wake. Niwezi Ngai ulo kuthaitha nu. Wezi na hata iwe. Matuko kaze withaitha ai niwa nganya ayika kwa na nyuma cia ciama. Heka na ika kuko ndiko ngwenda. Kukwaka na mwaki mwaki mwaki. Niko ngwenda yi. Ona wikwatanye ku. Ona wikata. Ukiwa bado haujakuwa upright, mambo yako itakuwa sawa. Mwomo wa kulikasiane ya kana usumbini wa itumi. Twiyo ni mutheke na ni wibinianisie, na sio rahisi kuingia pale. Lazima ujifinyilie uingie. Praise the name of Jesus. Lazima ujifinyilie uingie. Na ni wachache watakaoingia. Praise the name of Jesus. Hata katika uchache sisi tukawa wamoja. Yaani ndio tukeyotea mwema ulika. Katika uchache. Wana maandiko mainena kindu manena kindu kivo. Wana wasisia ndinu ti. Ala metukanite ni mu aingi ukila ala methe ala athu. Usina iwe. Ati mambo yo thaitha uimu na hesabu. Kama huyo kuthukuma satani. Nikena mekale maisha nesa, maisha matosumbuka muno. It is better ukue katika majaribu kwa sababu ya utakatifu na baadaye uone ufanisi. Maandiko masya Mathina kwa mundu mulungalu kana mundu mutheu no methiwe me maingi, indi Ngai mwene numeka ata anawatoanga katika hiyo majaribu yote kana umavetangia mzinata hiyo. Usione kama kumtumikia Mungu ni kukaa katika mateso. Kuna time ambayo utakuwa time, there is time for joy, there is time for bitterness, and there is time for joy. Praise the name of Jesus. Wakati unasikia uchungu, haimaanishi ya kwamba utakaa kusikia uchungu. Kuna wakati unakuja kufurahia, kwa sababu sio yani tuikalamba watu pamoja every time, lazima tutoke that level twende mahali pengine. Na katika kujaribiwa lazima uende kiwango kingine. Praise the name of Jesus. Bali wakaomba wakajikatakata. Pia mzongo ina tusome maana ndio sana kazi la mengi endo mina. Verse 26, hebu tusome verse 26. So they took the bull that was given to them and no. Nataka pale kuna noon, wakati wa yeah. At noon, at verse 27, at noon Elijah began to taunt them. "Shout louder," he said. "Surely he is a god. Perhaps he is in deep in thought." Haimaimba yesiria muno Ngai ucio wenue no mwita kwa sauti wi ulangu noimba yesilanja muno noimba ekwatie meciria maingi. Hey. Mwezi nataiwe noimba embise, noimba esabali no ndio notembea mwezi nataiwe maybe onoimba akomete no endo kwamukwa mwezi nataiwe noimba akomete noimba ikara noimba ikara kwamukwa. Praise the name of Jesus. Haitwe wata kamwite inu mwitange muno. Sure is a God. Praise the name of Jesus. Maybe noimba ina meciria maingi, noimba embise kauga ngindwe wata noimba yo sabalini noimba kwa sabali ya kuiba andu basanga noimba akomete to. Hey, hey. Indi noimba yendo kwa muko no mwitanga no mwongelanga wasya. Shout hey. Mwezi hata iwe makuna yuyo malikile sarakasi wakajikatakata kama vile ilivyokuwa desturi yao, walikuwa wanafanya hiyo, wakajikatakata, wakajitesa at least waone Mungu weze bana ni wa machochea neza ikana mama ni inakuwa ni itanga iwe weze hata iwe. Sasa wakafanya hiyo mambo yote hii kazi bure. Wakati ukiwa umesonga songa pale tukielekea majioni, bado mbingu yao ilikuwa imenyamaza, ilikuwa imenyamaza. Na nilisema ya kwamba wakati utaona mbingu yako imenyamaza, mimi ukiangalia unaweza kuwa na problem, na kama si shida uko nayo mahali, hebu angalia ni Mungu gani ambaye unatumikia. Problem inaweza kuwa the God that you serve. Praise the name of Jesus. Kwa sababu Baal walikuwa wanatumikia huyu, walikuwa wanatumikia tumkaitutwo muno mesi nimekata nimokwata anza mete manga meka maundu maingi, lakini it was nothing, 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 nothing. Praise the name of Jesus. Sasa Elijah akaingia mahali pale na ekana, na wakati alipoitana, before aitane, kitu ya kwanza alifanya, he prepared the altar. He prepared the altar. Shida wakati unapoomba maombi yetu inakosa kujibiwa. Maybe problem is the altar. Is the altar. Problem is the altar. Madhabahu inaweza kuwa shida kwako.
Pata wakati unaomba haupati answer, kwa sababu madhabahu hiyo bado itakuwa connected na Mungu. Bado kama kulikuwa na mahali zilikuwa zinatumika mahali pale, zilikuwa zinafanya kazi mahali pale, bado zinanena epa kwi kilembeo. Hii mwezi nata hii. Na hii shida kwanza inakuanga katika familia sana. Unapata mahali pale, unajaribu uende kiwango kingine, unajaribu uone unabarikiwa katika mambo hii na hii na hii. Praise the name of Jesus. Lakini mambo inakosa kuwa sawa because there is an altar that is speaking that is not glorifying God. Praise the name of Jesus. Lazima ukijitambua mahali upo na ujue shida that the problem is the altar. It is good you prepare the altar. You prepare the altar. Natengeneza madhabahu ya Mungu. Elijah ali prepare the altar. Kitu kwanza alijua he kweli haya madhabahu imejaa chapuka hapa. Nikwenda naona bai kwa maundu maingi. Nimeka sindu ila makuna ila makuna nimeka maundu maingi. Lakini bana itasababisha kithembeo ingi. Maundu ama itaonekana nesa. Katengeneza madhabahu. Akakatakata kuni zake, akaweka mahali pale. Na akachinja yule mbuzi, yule ng'ombe, na akaweka pahali pale. Praise the name of Jesus. Wakati alipomaliza kufanya hivyo, akawaambia, hebu wekeni maji. Palitengenezwa vizuri kabisa, kapata hadi maji kiweko pale, inaweza ingia maji vizuri. Wao wenyewe waliweka maji.
Yes.
Hebu tusomee maandiko hiyo hiyo hapo waliongezewa maji na Kiswahili.
Watu waliongezea maji.
Yeah.
Haleluya. Tasoma mstari wa 33. Inasema kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, akayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni, na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji.
Pike hapo. Praise the name of Jesus.
Amen.
Akawaambia weka maji mara ya kwanza. Maji kaweka katika zile kuni, ile sadaka mahali pale mara ya kwanza. Na akaambiwa jinsi vile mmefanya na ile kiwango tu mmeiweka, hebu ifanyeni mara ya pili.
Yes. Yes.
Wakaambiwa bado kuna mara ya tatu.
Yes.
Hebu fanyeni vile tu mmefanya na hiyo kiwango tu mara ya tatu. Praise the name of Jesus. Na maji pale ikakuwa imetapakaa vizuri.
Yes.
Sasa Elijah akaingia akaanza kumuita Mungu.
Yes.
God of Abraham, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, God of Israel, God of Jacob. Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Verse, hiyo ni verse tumalizie. Yeah. Nasema hivi. Verse 36. At the time of sacrifice, the prophet Elijah stepped forward and prayed, Lord, the God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known today that you are God in Israel, and that I am your servant and have done all these things at your command.
Yes.
Ekakumanekane. Akasimama na akaomba, hey Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Jacob, acha ikajulikane ya kwamba wewe ni Mungu.
Yes. Ndio.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Acha wale Baali wakajua ya kwamba wewe ndiye Mungu naye stahili kutumikiwa. Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Verse 38. Verse 37 inasema hivi. Answer me, Lord, answer me. So these people will know that you, Lord, are God, and that you are turning their hearts back again.
Amen.
Mwiainzungie, mwiainzungie, nikana andu ama manei, kana wewe Ngai.
Na nuwaliula ngoo inzyo ingi wezinataiwe pekwa ngoo. Wakati adui anakutesa usishangae. Kwanza tumikia Mungu, kuna wakati hiyo roho yake itakuwa imebadilishwa. Wakati wa Mungu ukitimia. Nasema verse 38. Then the fire of the Lord fell and burnt up the sacrifice, the wood and the stones and the soil, and also licked up the water in the trench. Praise the name of Jesus. Nao moto ukashuka. Wakati Elijah alipomaliza kuomba, the fire from heaven ikashuka, moto ukashuka, ukarabaraba kila chochote kilikuwa mahali pale, na Mungu akabaki kuwa Mungu. Praise the name of Jesus. Mungu akabaki kuwa Mungu. So, ni nani wa kutumikiwa? The God of Baal or the God of Elijah? God of Elijah, because he provided the answer. The God of Baal didn't provide the answer. Hakutafuta the answer, hakupatiana the answer. God of Elijah alitafuta jibu na jibu ikapatikana, because he answered by fire. He answered by fire. In everything you pray, may God answer by fire. In everything you pray, may God answer by fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May God's power be with you. May God's grace be with you. In Jesus' name. Thank you.